Naitwa Johannes, Love Life Coach. Najua kwamba kuna mpenzi fulani unampenda na unashangaa ghafla anaacha kutumia message, kupiga simu au kufanya jambo lolote ambalo linazidi kuleta ile connection ya mapenzi na wewe. Inawezekana umeshachanganyikiwa, umeshajiumiza akili, umeshawaza, umeshatafakari, umefikia hatua umeanza kujihukumu, kujiona kwamba ni makosa gani nimeyafanya mpaka anaacha kutuma message, anaacha kupiga simu na hanipendi kabisa. Ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Lakini leo nataka nikwambie, amesitisha mawasiliano, hapigi simu, hatumi message tena. Usitume message, usipige simu, wala usifanye jambo lolote. Ngoja nikwambie, maisha hapa duniani, mtu mpenzi wako kwenye mahusiano, lakini akituma moto na wewe tuma moto. Yaani kwamba akileta ukimya, leta ukimya. Akipiga simu, piga simu. Akituma message, tuma, sipotuma usitume. Nikiwa na maana gani? Kwamba inawezekana mtu mwingine anakutumia message au anaacha kutumia message ili apime akili yake, ili akuchunguze, ili ajue je, unampenda au humpendi. Sasa vipimo kwenye mahusiano ni vitu ambavyo ni vibaya sana, ambavyo kwanza vinaleta utofauti, vinaumiza na vinatesa maisha, kwamba unakuta mtu unahangaika, unapiga simu, unatuma message, lakini at the end of the day unashangaa hapokei, hatumi wala hafanyi jambo lolote. Sasa inapotokea hivyo, na wewe fanya vile vile, at the end of the day atakuja jione kama kwamba wewe haulilii yale mahusiano, hauhangaiki kwa ajili ya mahusiano na huteseki kwa ajili ya mahusiano. Kwa hiyo kitakachofuata, atafuata principle za mapenzi kwamba ana balance, anatuma unatuma, piga simu unapiga simu, mnawasiliana mnawasiliana, sio kwamba aanze kukutegea. Maisha ya mahusiano, usitake kuinvest sana kwenye kitu ambacho hakina time na wewe. Angalia maisha yako, angalia thamani yako, angalia na nguvu yako, ili uzidi kutengeneza thamani kwenye maisha yako. Asante sana. See you on the next lesson.